Okay, habari zenu nyote. Nzuri. Philip Generali hapa. Jambo la kwanza, nimefurahi, msicheke viatu zangu. Furaha ndio imenitoa kwa nyumba. Nimekuwa nikitishiwa tishiwa, lakini hiyo furaha imefanya nikatoka leo. So jambo la kwanza kwa mtukufu Rais William Samoei Ruto, tunasemanga hivi kila siku tukikuja maandamano, we never said ufukuze CSs. We said Ruto must go. Sijui kama kusikia ndiye amsikii ama kuelewa ndiye uelewi. Kiswahili kama usikii, Kiswahili nasema Zakayo lazima ashuke. Kwa Kiingereza inasema Ruto must go. Naelewa? So kufukuza ma CSs, don't think you have done us a favor. There is no way unaweza kuja uajiri wezi alafu ukifukuza wezi wako wenye kiburi, hakuna kitu kibaya kuwa mwizi mwenye kiburi. Unaandika hao ma CSs wenye ni wezi na viburi, unawafukuza alafu unataka tukupigie makofi. No, will never happen. What you are saying is that William Samoei Ruto is the person mwenye alikuja kwa field, alipiga kelele akitaka kura zetu, kura hatukumpea kura, aliiba, hii hatuwezi sahau. Sasa hii wizi alianza the first day. Sisi kitu bado tunasema kama maGen Zs, William Samoei Ruto, tafadhali just go home. You are doing so well. Sahi unaona, sahi ndio Ruto anafanya kazi. Ameona amebaki na muda kidogo for about like one week ya kukaa kwa hiyo kiti. Sasa nataka aache legacy ya kufukuza ma CSs. Alisha haribu ofisi ya mabibi zao. Sahi kitu tunataka before ifike Tuesday, Ruto must go. Ruto tafadhali shuka, enda kwa Sugoi. Si pesa mingi. Sugoi ni how much? Ulikuwa wewe ni mjinga sana and I'm not afraid to say so. You are such a stupid person. Ulikuwa unapiga kelele unasema we are leaderless wakati wako wa campaign. Saa hii tumekuja we are leaderless. Hiyo kitu unasema ya dialogue, co dialogue with your women, we are not coming. Hiyo ni yenu ma politicians. Tumekuwa fooled for such a long period of time now ma politicians. Since the first president tulikuwa nayo hadi wa leo. Hao watu wako na self interest. I'm not here, I'm not afraid to say hata Raila alienda huko. Tulisema hatuna leader na tukaambia Raila, Raila kaa nyumbani. Hiyo kwenda kuongea kimbelembele yake siogopi kusema hiyo ni yao. Let them talk politically, but what we are saying right now, tumeongea na hii serikali ya kutosha. Tuliwaambia the first place we want development. They lied to us, wataleta ajira. Lakini nothing has been done, nothing has happened until now. Since we are tired of the promises, we now want action and we don't want work. What we want is you go home. There are many potential leaders who can take this Kenya, our motherland, to the next step. Ukweli wenye huko, hata huyo Gachagua sasa anajifanya mtu mzuri. Gachagua is the worst person, niwaambie. Na Ruto akishaenda nyumbani, Gachagua ajifanya anaingia kwa hiyo seat. Walai, Mungu mmoja nimesema, Gachagua wewe na hata utakaa one day. Gachagua hawezi kuwa, Gachagua atakuwa dictator. Gachagua is the worst person. Gachagua kila wakati ni Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya. As a deputy president, you are a public figure. You should be talking about uniting Kenya as a whole. Not saying that a politician from Mount Kenya unite watu wao, from Nyanza watu wao, alafu mkuje muunganishe. Unaunganisha nini? Right now hakuna kupiga siasa za ukabila na siasa imeisha. Siasa yenye tunasema ni 2027, but that does not mean William Ruto you are not going home, you are going baba. It is final. Ulisema mmegundua kitu kimoja. Hawa watu sahii kila mtu anataka kuvuruta watu wao. Huh? Na Kuria jana alikuwa anaongea na kiburi sana. And I'm so happy. Yani nimefurahi. Umewahi kuwa na furaha. Umewahi kuwa na furaha. Mimi naye nasema hapa bila kuogopa. On Tuesday is maandamano. Mimi nitaenda peke yangu hata kama wengine hawataenda. Hiyo ni siku yangu, mimi nitaenda. Nitarauka asubuhi kila siku venye nasemanga asubuhi ni kusema na kutenda. On Tuesday Ruto nasema mahali nitakanyaga ya kwanza, nitatoka hapa nipande gari hapo Bicenta, nipite nikuje nishuke OTC, nifike Archives, nianze maandamano nikielekea huko kwako. Ukipenda kuja uniue.
Saa hii au mapolisi wote, what we want you to do before you resign. Au mapolisi ulisema sio mapolisi wenye walituua. Now any police will be shooting at us, tutasema ni criminal mwenye amenyang'anya polisi bunduki na tumuue. Ulisema wao si polisi. We don't want criminals. I'm so happy. Kwanza alituita sisi ni macriminals. Just imagine a criminal, I'm here standing free talking happy, and those hao wanasiasa wenye si criminals are at home. Watu wakina Kindiki, thank you very much. You are welcome to the field of unemployment. Mwanze kutembea polepole. Kuna mjengo. Tafadhali mtu yeyote mwenye ako na ajira ya kazi kama watchman, mnaweza ita wakina Kindiki. Kwa mtu kama hao wanawake wenye wamefukuzwa, tuko na kazi Saudi Arabia, mwanze kuapply, tutawasaidia. Sisi sio wote au manahumicha, sijui na humicha, sijui na hunini, ama waingie Koinange waanze ukahaba. But the truth is, Ruto, hii nitasema kila siku, you don't deserve to be a president. You don't deserve to be a leader, and you have proved us that. The only thing that you are saying, it's either peaceful or in a rough way. You choose between the two. Uresign ama wikuje in a bad way. Utatuua, you will shoot us, you will kill me. Utaniua leo, lakini hao wengine bado watakuja kubomoa hiyo ukuta. You can't force us. Ukuwe leader wetu by force. Ulituforce kwa kuiba kura. Kitu yenye imebaki ni enda nyumbani. Raila, hatufukuzi Ruto ndio uingie. Saa hii hatutaki wazee kwa leadership. We don't want wazee. Hao watu wamekufa. Washakufa. It is our future we are building today. So let's wake up as a country. Fungueni macho. Tusipochunga, hao watu watatupoteza. Na huyu Ruto ni kwenda nyumbani. Leo kesho ni Saturday. Leo ni Thursday, Friday, Saturday, Monday. Usipotoka before ifike Monday, Tuesday we are coming. Mimi nitaanza kuandamana kama umeniua na hutaniua, nitakuua before uniue. Before they ruin our future, we are going to ruin them. Wanatukataza kuwa na dreams, tutawakataza kulala. Tutaona nani ndio nani. The power belongs to us. The power belongs to the people. Na utajua hujui.
Asante. Unamaanisha Moses Kuria saa hii kuanzia saa 9 alikuwa anatafuta kazi.
Tunaweza wapea watchman.
Yaani saa hizi amekuwa kama wanafunzi wa primary, unarudi nyumbani mapema saa 9. Namba 3 alikuwa nani? Alafu time dakika ni 3.
Sawa, kwa majina wananijua kama Hat. Nataka niongelee mambo ya huyu msichana wetu mwenye ameshikwa
Shika roho.
Dubai.
Hii ni tu Saudi Arabia,
Mwanamke Oh, sawa.
si msichana.
Okay. Nataka niongelee huyu kijana wetu mwenye ameshikwa kwa Saudi Arabia.